Hii ni moja ya taasisi ya kipekee ambayo ipo ndani ya visiwa vyetu vya Zanzibar, kwa sababu kuwa na taasisi ambayo ya vijana waliosomea kilimo kwenye ngazi tofauti, kwenye vyuo tofauti, wakaamua kujikusanya wenyewe na kuanza kutengeneza programu ambazo zinasaidia kupeleka mbele kilimo chetu Zanzibar. Hili ni jambo la faraja kwetu sisi kama serikali, kwa sababu tunaona mara nyingi vijana wanakuwa ni sehemu ya kukaa pembeni na kuanza kulalamikia, lakini nyinyi ni vijana wa tofauti kabisa. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa hilo, kwa sababu kuwa na vijana 52 na asilimia kubwa akiwa ni wanawake, hii inaonyesha wazi kwamba ni yale mabadiliko ya kilimo ambayo Mheshimiwa Rais ameyalenga. Kwa hiyo mimi nikiwa naibu waziri wa kilimo, natamani kuona mna shamba kubwa kabisa ambalo mtakuwa mnaendesha kibiashara kama jumuiya. Leo tumeanza na shamba darasa, lakini natamani kuona muda mfupi ujao angalau jumuiya nayo inamiliki hata hekari 5 za mahindi haya matamu ambayo yana soko kubwa katika visiwa vyetu vya Zanzibar. Kwa sababu vijana mkiwa na shamba lenu, mtaendelea na kazi yenu ya msingi mliojiwekea ya mafunzo, lakini pia mtakuwa mna chanzo cha kuzalisha ambacho kitaendesha jumuiya yenu. Kwa hiyo mimi niwatoe hofu, tukizalisha kwa kiwango kinachohitajika, kwa ubora unaokubalika, uhakika wa soko la ndani upo. Kwa hiyo niwashajihishe wakulima tufuatilie haya mafunzo kwa umakini kabisa, tuende tukaanzishe kilimo cha haya mahindi matamu ili tuweze kulifikia soko ambalo liko ndani ya visiwa vyetu vya Zanzibar.
Taasisi yetu inatoa mafunzo ya vitendo kupitia shamba la mfano la ekari 3, huduma za afya ya wanyama kupitia kliniki yetu tulionayo, mafunzo ya kuongeza thamani ya mazao pamoja na warsha na programu maalumu za kukuza ujasiriamali kwa vijana. ZAGCO pia imejenga ushirikiano na taasisi za serikali ikiwemo Taasisi ya Utafiti wa Kilimo na Mifugo Zanzibar, sekta binafsi ikiwemo Balton, East West na taasisi nyingine, vyuo vikuu ikiwemo Chuo cha Kilimo Kizimbani pamoja na Sokoine University of Agriculture na wadau wa maendeleo ili kuimarisha ushiriki wa vijana katika mnyororo wa thamani wa kilimo.
Malengo makuu mawili ni kuhakikisha kwamba mkulima anapata mbegu bora kwa ajili ya kuhakikisha anaenda kuzalisha kilichokuwa na ubora. Lakini pia malengo yetu mengine ni kuhakikisha kwamba tunasambaza elimu kwa wakulima na mashirika mbalimbali ambayo wana wataalamu kwa ajili ya kutoa mafunzo. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba utambue kwa nini sisi kama East West Seed tunawahimiza wakulima kutumia mbegu zetu. East West Seed tuna mfumo wa kufanya utafiti wa mbegu zetu kabla ya kuzitoa. Katika siku ya leo, katika mafunzo yetu haya tuliokualika, tumekuja kuonesha moja ya tafiti ambazo tunazifanya ya mbegu zetu na kuonesha matokeo kabla ya kwenda kuwashawishi wakulima waweze kuzalisha hizo mazao yanayotokana na mbegu zetu.